Kuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari kubwa kabisa, imeandikwa kwa maandishi meusi ya kukoza. Inaandika nitamlinda JK wastaafu, ni kauli yake Rais John Pombe Magufuli. Aahidi kuendeleza mchakato katiba mpya. NEC ya mkabidhi ripoti ya uchaguzi mkuu, asikiliza kilio cha muswada wa habari. Mtanzania linaandika Magufuli hakuna siasa hadi 2020, asema ni wakati wa kazi, atamani kuongoza awamu moja. Wapinzani wadau wa mpinga wadai anataka kuua demokrasia. Hapa kuna nukuu mbalimbali hapa zimeandikwa kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Zanzibar Leo, Jaji Lubuva anasema kura ya maoni iko pale pale. Habari nyingine anasema Dr. Magufuli sina mamlaka kuingilia ZEC, awashangaa wanaokosoa, asema kasoro kushughulikiwa. Uhuru linaandika nitawalinda watangulizi wangu wote, ni kauli yake Dr. Magufuli. Haya marekebisho ya sheria za fedha haya hapa. Kampuni za simu, migodi na taasisi za dini kubanwa. Kamati yapinga tozo ya kodi ya ongezeko la mitaji. RC Pwani amweka njia panda mwekezaji. Nitawalinda marais wastaafu, ni kauli yake JPM. Jambo Leo ndo linavyoandika. Mswada wa habari watinga bungeni. Sasa UKIMWI kupimwa nyumba kwa nyumba. Mpo hapo? Ne. Raia Tanzania wanaokosoa marais wastaafu ni wapuuzi. Rais Magufuli awaahidi ulinzi utetezi, awataka wapumzike wawe na amani. Aanza kurejesha mashirika aliyouza mzee Ben Mkapa. TTCL sasa mali ya umma 100%. Habari Leo, katiba mpya haijazikwa, ni kauli yake Magufuli. Asema yuko tayari kuendelea nayo hadi itakapopatikana. Awaambia Kikwete wastaafu wawe na amani, atawalinda. Utafiti waonesha kwa sasa anakubalika kwa 89%. Haya, Majaliwa awatoa hofu kidato cha 4. Kuna habari hapa, atakayempa mimba mwanafunzi jela miaka 30. Ukurasa wa 3 wa habari hiyo, atakayempa mimba mwanafunzi jela miaka 30. Nipashe, mafuriko ya kisiasa marufuku hadi mwaka 2020. Kuna nukuu hapa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ni waombe wanasiasa wenzangu, tufanye siasa za ushindani kwa nguvu zote baada ya miaka 5 ili wananchi watuhoji tuliyoyaahidi, tuliyotekeleza ama ambayo hatukutekeleza. Kila nchi, hata nchi zenye demokrasia zilizobobea kwa demokrasia, unapokwisha uchaguzi mnakuwa wachapakazi. Haiwezekani mkawa kila siku siasa, kila siku siasa. Watu watalima saa ngapi? Mwisho wa kunukuu. Business Times, gazeti mahususi kabisa kwa habari za biashara na uchumi. Kumradhi, ni tunaanza na Daily News. Daily News yenyewe linaandika mchakato wa katiba mpya uko pale pale ama unaendelea. Hiyo ni kauli ya rais ambapo amesema serikali yake itamalizia mchakato huo na kuondoa wasiwasi wa Tanzania kwamba kwa kujia kuwepo kwa madai kwamba ulikuwa umetupwa. Haya, sasa ndo Business Times sasa. Business Times yenyewe linaandika kuhusu maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania. Licha ya kuitakia kila la heri, limeiandikia waraka kwamba roho ya Benki Kuu ya Tanzania haieleweki. The Guardian wenyewe linaandika Magufuli awaambia viongozi wa upinzani, nipisheni njia. Amesema hawezi kuvumilia matumizi ya jukwaa la siasa kumkwaza kutimiza ahadi alizoahidi wakati wa uchaguzi. Haya, habari nyingine pale chini nasema chini pale naam, pale chini nasema kuna malipo mazuri ikiwemo posho, bonasi vitatia chachu kwa wanafunzi kujifunza. Haya, mgombea urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo juu pale kulia Moise Katumbi ahukumiwa kwenda jela. Anza michezo sasa. Tunaanza na gazeti la The Guardian, habari kubwa Kabisa pale juu juu kama unavyoona, Simba ya mwania ama yampigia misele kocha timu ya taifa ya Zimbabwe Kalisto Power pichani hapo. Haya, Mbeya City sasa yaelekeza macho yake ya usajili nchini Malawi. Timu hiyo inataka wachezaji watatu kwa ajili ya kuziba maeneo mbalimbali. Kushoto juu pale, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya England Alan Shearer amesema kwamba timu hiyo ni nyanya na wala hakuna wa kuiogopa. Hakuna timu inayohofia England kwa mujibu wa Alan Shearer. Business Times. Business Times lenyewe linaandika kwenye michezo, michuano ya Olimpiki 2016 mjini Rio de Janeiro, Brazil. Australia yataka ulinzi wa ziada. Hii inafuatia timu yake ya walemavu ya Paralympic ile ya wapiga makasia kuvamiwa na watu wenye silaha wakifanya mazoezi. Kulia pale kuna habari Oscar Pistorius atembea mahakamani. Huyu jamaa kama mnakumbuka, anatuhumiwa kumuua mke wake mwanamitindo kwa kumpiga risasi, lakini anatumia miguu ya bandia. Siku hiyo akaitoa akaanza kutembea kwa uhalisia wake kutaka huruma. Haya, Daily News. Daily News inaandika matumaini ya mabondia kuwakilisha Tanzania katika michuano ya Olimpiki ya Rio de Janeiro yameingia sintofahamu na huenda timu ya taifa ya mchezo wa ngumi isishiriki michuano ya Rio de Janeiro kutokana na wachezaji wake kutofikia viwango stahiki, na kama haitashiriki basi itakuwa ni mara ya nne. Nipashe linaandika ulimwengu aionya Yanga. Striker huyo wa TP Mazembe amesema timu ya Jangwani isitarajia mteremko kwenye mechi dhidi yao kwa kigezo cha hukumu ya kifungo aliyopewa bosi wao. Omogi aitaka Simba faster. Habari Leo, Rage awapa somo Simba. Haya, wawili washindwa kufuzu Olimpiki, hayo tuliyaona huko. Umeme wabadili mpango wa Yanga ni raia Tanzania. Robin Slum ajiweka tena Mbeya City. Lihamna amwaga chozi jukwani. Jambo Leo, TFF yaikwamisha Yanga kuchukua vifaa CAF. Haya, Yanga yapata dawa, dawa imewekewa pale alama zile za nani. Haya, kuimaliza TP Mazembe. Uhuru linaandika Euro yafikia patamu, wanaonekana wachezaji ambao wanazidi kufanya kweli katika michuano ya Euro. Huko beki ya mvuga Pluijm, haya ni Pluijm huyo. Haya, Rihanna Riama awageukia wanawake. Zanzibar Leo, Oscar Joshua aanza kuipashia Mazembe, Bin Slum yaipamba Mbeya City, tajiri ya TP Mazembe au kumiwa jela. Huyo anaitwa Moise Katumbi Chapwe. Chapwe. Haya, gazeti gani Mtanzania linaandika CAF yaitosa Yanga. Kala Jeremiah baba alifariki siku ya kukutana. Itakuwa ni makala, ni habari maalum hiyo. Haya, katika kibonzo, naam. Jamaa hapa anaonekana kulia pale, anakunywa si kinywaji gani kwa mbwembwe, chupa ameweka mdomoni, hajaishikilia hata kwa mkono. Sikia mambo haya. Aro, unakunywa bia mchana? Jamaa anajibu ndio. Anamuuliza una risiti niione? Jamaa anajibu nitarisiti vipi wakati sikufeli mitihani? Twende kazi. Majira, Mazembe lazima wafe, ni kauli ya Yanga hiyo. Haya, mmiliki wa TP Mazembe kwenda jela. Gazeti la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo, Mzambia kulamba milioni 363 Yanga, mshahara wake wavunja rekodi, unaweza kusajili wachezaji wa mafungu timu nzima, ndivyo linavyoandika gazeti la Bingwa. Aya, Omo apewa rungu la kusajili mapro Simba. Kwa saa mwisho gazeti hilo, tupa kule, Jamie Vardy ampotezea Wenger, akubali miaka 4 ya Leicester City. Haya, apewa kadi nyekundu kwa kumpumulia mwamuzi. Haya, kumpumulia na yenyewe imewekwa zile alama zile. Tena Mwagito ni mwamuzi. Sikia hiyo. Alafu jamaa nisije mchezaji anapanga. Sikiliza maongezi yao. Mwagito huyu ni mwamuzi anamwambia sawa sawa, ujue mpira ni vita, lazima beki ujilinde dhidi ya maadui. Forward akikupitia tu we kata panga, no faulo no kadi, sawa? Mwagito kweli hamnazo. Anaruhusu mauaji uwanjani. Aya, championi Chiriwa amduaza Pluijm. Aya, kiroho safi Tambwe akubali yaishe. Combination mpya Ngoma plus Chirwa. Haya, kiungo mpya Simba apiga tizi saa 3 juani. Mambo ya waandishi hayo. Kurasa wa mwisho gazeti hili. Messi versus Sanchez ni mtifuano. Haya, tumalizie na kibonzo gani cha huyu ndani ya 18, naye anasemaje? Anasema yani refa, mechi yenyewe tumecheza juzi, iweje leo ndio unifuate nyumbani na kunipa kadi nyekundu? Jamaa anahoji. Haya, refa anamjibu, niliangalia marudio katika TV nikagundua ulicheza rafu mbaya sana, bahati mbaya uwanjani sikuweza kuiona. Jamaa tiamwe. Haya, mechi imeisha siku 3 zilizopita. Refa kuangalia kuona uwanjani, kaangalia marudio, kabaini jamaa alicheza rafu mbaya, kaenda kampa kadi nyekundu nyumbani kwake.